Hiyo Morison tunampa nafasi ya kwenda kuchagua timu anayotaka kucheza. Mtu kama huyo unamfunga miezi 6 kwanza, kesi inaendelea.
Yes, hii ni Zoomer Online TV, sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike tena mwanamichezo ili niweze kukusogezea taarifa mbalimbali ambazo tumekukusanyia moja kwa moja. Lakini kubwa zaidi, mtazamaji wa Zoomer Online TV, ni kuombe uweze kusubscribe, lakini pia uweze kugusa alama ya kengele. Na ni asante kubwa kwako wewe ambaye tayari umekwisha kufanya hivyo na umeamua kuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, basi ni kuombe kwa moyo wa dhati uweze kufanya hivyo pia. Nakushukuru sana. Lakini habari kubwa ambazo tuko nazo mtazamaji wa Zoomer Online TV ni pamoja na habari ambayo inamhusisha mchezaji ambaye kwa sasa ameweza kusaini mkataba wake na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa namzungumzia Morison ambaye alitoka katika klabu ya Young Africa, huku fukuto lake likiwa linaendelea kufukuta ama lilipokuwa linaendelea kufukuta, na kwa sasa tunaona kwamba Bernard Morrison ameweza kukabidhiwa katika kamati ya maadili ili waweze kushughulika naye, lakini pia kesi yake ama mwenendo wa kesi yake umeweza kufikia tamati kwa kuweza kutolewa maamuzi ambayo kwa upande mmoja kila ambaye anafuatilia michezo basi wapo wale ambao wameweza kufurahia, lakini pia wapo wale ambao wameona kama haki haijatendeka. Basi hii ni kujuze kwa undani zaidi habari hiyo, lakini pia ni kusogezee wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV mwenendo mzima wa kesi ambayo ilikuwa inamhusisha Bernard Morrison kutokea katika klabu ya Yanga kuelekea katika klabu ya Simba, huku watu wakidai kwamba tayari alikuwa na mkataba wa muda mrefu wa miaka 2 na klabu ya Young Africa. Sasa kamati ya sheria ya hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF imesema kwamba Bernard Morrison ameweza kushinda kesi yake dhidi ya Young Africa na ataenda kuwa mchezaji halali wa Simba Sports Club baada ya mapungufu kukutwa kwenye mkataba baina ya Yanga na Bernard Morrison mwenyewe. Kamati hii imeweza kuafiki au imeweza kuafikiana kwamba kwa sasa Bernard Morrison ana uwezo wa kuchagua timu yoyote ambayo atataka kuichezea. Lakini katika mazungumzo hayo ama katika mjadala huo ama katika kesi hiyo ambayo ilikuwa inaendeshwa, yaliweza kuzungumzwa mengi, kujadiliwa mengi pia, na mengi zaidi yameweza kusema kuhusiana na mkataba huo. Umeonekana kwamba ulikuwa na mapungufu mengi ambayo huenda yamesababisha Morrison kuweza kushinda kesi hiyo. Morrison anapelekwa kwenye kamati ya maadili. Hilo ni jambo jingine jipya ambalo limezuka, na sababu kubwa imeweza kuelezewa ni kwa nini Bernard Morrison atapelekwa katika kamati ya maadili, ile hali tayari shughuli yake ilikwisha kuisha na kamati hii ya sheria ya hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF. Huu hapa mwenendo mzima wa kesi na namna ambavyo maamuzi yameweza kufanyika. Mtazamaji wa Zoomer Online TV, hebu twende ukatizame namna ambavyo maamuzi yameweza kutolewa.
Mbele yenu ni mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Kama mlivyokuwa mkifuatilia, kulikuwa kuna shauri lililokuwa mbele ya kamati hii kwa siku ya tatu. Leo imeweza kukamilisha mchakato mzima mpaka kufanya maamuzi. Mbele yenu ni mwenyekiti Mr. Elias Mwanjala. Nadhani anacho cha kuambia na nini kimejiri katika kikao chake na kamati yake. Karibu.
Asalamu alaikum. Leo ilikuwa ni hitimisho ya kikao chetu cha kamati ya Katiba na Sheria. Kulikuwa na wajumbe wa kamati ambao wanaundwa kama ifuatavyo: mwenyekiti Elias Mwanjala, kufuatiwa na wajumbe Hans Poppe manake Zakaria, alafu Said Sudi, Said George, Sanifu Kondo na Isa Batenga. Kikao kimekuwa kirefu na cha kutafuta viini mbalimbali mpaka tumefikia maamuzi. Nitawaambia kwa kifupi tu, lakini mkitaka kuuliza maswali zaidi itafikia. Tunaangalia mchakato, mkataba uliowakili malalamiko, kesi ililetwa kwetu na Morrison, Bernard Morrison akisema kwamba yeye hakusaini mkataba wa extension na Yanga, yani mkataba wa kuongeza muda na Yanga. Kwa tumeangalia vitu vingi na kwa kifupi tumegundua kwamba mkataba una walakini kidogo. Kwa tumempa faida Morrison kwamba anabaki kuwa, tumempa faida Morrison kwa maana kwamba tumeona kwamba Yanga ana mkataba ambao kidogo una utata kidogo, na hiyo ndio taarifa. Sio kama mnanielewa na sasa tumempa faida Morrison.
Weka sawa, weka sawa.
Yaani kashinda Morrison kesi yake.
Maana kwamba ni mchezaji huru.
Yeye ni mchezaji huru kutokana na mkataba ambao tumeona kwamba una walakini kidogo. Kama mkataba wake ulikuwa unaisha tarehe 14 mwezi wa 7. Mkataba uliokuwepo upo, lakini sasa una mapungufu ambayo sisi tumeona. Ya, mapungufu makubwa ambayo tumeona sisi ni tarehe ya mkataba. Tarehe ya mkataba inaonyesha kwamba mkataba ulisainiwa tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2020. Wakati mkataba original pale unasoma mkataba unasoma tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2020, 2020. Lakini vile vile kuna mapungufu kwenye signature page. Signature page wanasema ukurasa wa kutia sahihi umekatwa, lakini hamna endorsement ya sahihi za watu wawili. Na mkataba kusudi kama kwa mahali mmekata, lazima watu wawili walioingia parties, walioingia kwenye mkataba wasaini wote. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo tumeviona vina mapungufu, na sheria inasema kama wangeweza kukutana wenyewe wakarekebisha mkataba, ongeza kwa mkataba. Kwa hiyo ni mapungufu makubwa ambayo sisi tumeona. Uendeshaji wa kesi ulikuwa mrefu kidogo kwa sababu nao Yanga kuna vielelezo ambao walituletea ambao vinadhihirisha kabisa kwamba mkataba Morison kuna picha ambazo zinaonyesha kwamba mkataba Morison alisaini, unaona, lakini sasa picha yenyewe peke yake haitoshi kuonyesha kwamba mkataba umesainiwa. Lakini japokuwa Morison mwenyewe alisema kwamba hana objection kwamba siku alikwenda, lakini anakataa kwamba kusaini mkataba. Lakini sisi tunaangalia kwenye documentary, maneno matupu hayawezi kutusaidia. Documentary inaonyesha kwamba mkataba ulisainiwa tarehe 20 mwezi wa 3, lakini mkataba wenyewe juu unaonyesha tarehe 15 mwezi wa 7 na chini inaonyesha vitu vingine tofauti, na walicancel kwa kalamu, hawakuweka endorsement ya watu wawili, kwamba kwa maana hiyo Yanga wangeweka mshahidi wao na upande wa Morison angeweza kuweka pale ushahidi wake kwamba kasaini ile signature. Kinachofuata sasa hivi kwamba kesi imemalizika, lakini Morison tumerifaa, kamati yetu imependekeza aende kamati ya maadili. Tunasema aende kamati ya maadili kwa sababu amefanya contempt of committee. Contempt of committee maana yake sisi tunaendelea na kesi huku huku anaendelea kusaini mkataba na timu nyingine wakati sisi hatujatoa maamuzi. Kwa hiyo tunampeleka kamati ya maadili, na bahati nzuri alikiri mbele yetu kwamba kasaini mkataba. Kwa hiyo kasaini mkataba na timu gani? Alisema sana mkataba na Simba, lakini kwa sababu kesi ilikuwa mbele yetu sisi kutambua kwamba huu mkataba ni halali au sio halali, ndio kesi ilikuwa mbele yetu. Lakini kwa sababu alitufanyia uhuni, alidharau kamati. Ingekuwa mahakamani mtu kama huyo unamfunga miezi 6 kwanza, afu kesi inaendelea. Hawezi kuingia mkataba mwingine wakati kesi sisi hatujatoa maamuzi. Kwa hiyo tumerifaa kikao, tumerifaa swala lake kamati ya maadili ambayo nafikiri itakaa hivi karibuni kutoa maamuzi. Kwa sisi tumemaliza. Kamati yetu sisi ina maadili mazuri sana. Ndio maana sisi hakuna mtu amemtoa. Kama mliona juzi ilitokea kitu kama hicho, kuna mtu tulimtoa kwenye kikao chetu ambaye ni mjumbe, lakini kutokana na sababu zisizo kuzuilika na aliweza kutoka akaanza kuongea vitu vyake. Lakini sisi kama sisi, hao ndio maamuzi yetu, hajapendelea kokote, hajapendelea upande wa Morison, wala hajapendelea kokote. Lakini kama watu walivushia siri, huwezi kuzuia binadamu. Lakini maamuzi hayo hajampendelea mtu yoyote, ni maamuzi ya haki ambayo yako straight. Hata ukinipeka kokote nasema hiki ndio maamuzi yetu. Ukaomba review ukaturudia tena ukatuambia bwana, mimi hapa sijalizika napo, tunafanya review tena, ikishindikana, kama hujaona review hujaridhika nayo, unaweza ukakata rufaa kwenda kasi. Mimi sijajua kama amefanya udanganyifu. Nilichosema mkataba una mapungufu. Kama amefanya hayo maneno yako, mimi sisema amefanya udanganyifu. Hayo maneno yako kama wataona kwamba ya sasa kile ambacho mtu ambaye labda aggrieved parties, mtu ambaye labda anaona kama ametendewa sio aggrieved, ana maamuzi kufanya chochote. Lakini mimi sijasema Yanga amefanya udanganyifu, nimesema kuna mapungufu kwenye mikataba yao. Tumemaliza kusema kwamba mkataba huu una mapungufu, kwa hiyo Morison tunampa nafasi ya kwenda kuchagua timu anayotaka kucheza. Unaona, hata kama akitaka kurudi Yanga fine. Umeelewa? Lakini sasa wakati tunaendesha hii kesi kuna mapungufu ambayo Morison kaonyesha misconduct. Unaweza kusema hatuwezi kasi tunaendelea kesi hapa, yeye anaenda kusaini mikataba mingine nje. Umeelewa? Kwa hiyo tunampeleka sisi kwenye vyombo vya kamati ya maadili, vyombo ambavyo viko ni sehemu nyingine tofauti, judicial organ, kwa sababu sisi hii ni standing committee. Kawaida tutakiwa tumpe katibu mkuu, katibu mkuu ndio aongee na nyinyi, lakini tumeachiwa ile jambo kwamba tuongee na nyinyi. Standing committee sasa anaenda kwenye judicial organ ambao wao wataona kwa nini aliamua kufanya vitu kama hivyo. Katika hali ya kawaida hamwezi kuwa mna kesi hapa mahakamani kama ndio alizungumza ndugu yangu hapa kwamba tulivusha siri. Hamwezi kuwa mna kesi mahakamani mtu mwingine anasema hiyo kesi mimi nitashinda tu, alafu anafanya maamuzi, kitu ambacho hakiwezekaniki. Sio, mnanielewa? Kwamba hiyo ni dharau, katudharau kamati, katudharau sisi. Kwa kesi iliyo mbele yangu na sister na against Morison versus Yanga. Ila kwa sababu alisema mbele yetu kwamba Kaingia mkataba na Simba tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2020. Ngoja sema kwamba kwa nini uliingia mkataba na Simba wakati unajua kuna kesi? Kwa ulipata information ndani kwetu kwamba kuna mtu amekupa information kwamba lazima utashinda. Kwa hiyo sasa yeye ataelezea maadili kule, kwa nini alifanya vitu kama hivyo. Kama maadili wataona kwamba kuna muhimu wa viongozi wale ambao alifanya mkataba, basi maadili watamuita, lakini sisi kama kamati tumependekeza Morison aende kamati ya maadili. Ni kwamba tulichoamua sisi kwamba Morison alipewa hela na Yanga dola 25,000 na amekiri mbele ya kamati kwamba alipewa hela na Yanga 25,000, na zaidi zaidi tena akapewa dola 5,000, kakiri kwamba alipewa dola 5,000, lakini alivyosema alivyokiri, aliomba kwamba hizo hela zirudishwe Yanga kwa sababu hataki kuendelea nao tena. Kwa hiyo sisi maamuzi yetu ni kwamba azirudishe hizo hela za Yanga zote dola 25,000 pamoja na dola 5,000 ambayo amepewa, lakini vile vile ataenda maadili. Kwa sasa mkitaka hiyo mnitafute tena kesho niwasomee mtasari mzima wa jinsi judgment ilivyokuwa. Kwa kifupi ndio hayo, asanteni sana. Ya, kusema ukweli mimi mwenyewe limenisikitisha sana kwa sababu amekuwa maarufu kuliko hata nchi yenyewe tu yenyewe. Unaona tunadhalilika kwa ajili ya mambo ya kipumbavu kabisa ambayo ameshafanya. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba sasa nikiwasemea maadili wataanza kufanya mahukumu ambayo mimi sistahili kuyajua. Kwa hiyo mimi naomba muwe mvumilivu, maadili watafanya mambo yangu. Mimi nimefanya kwangu nimemaliza. Tuachie maadili wafanye mambo yao watamaliza. Kwa kweli nasikitika kwamba hizi timu zetu nazo vile vile zisifanye ujinga kama huu. Tuna draw attention watu awali, tuna kipindi cha uchaguzi, tunatikisa nchi bila sababu yote. Watu kama hao, ningekuwa na maamuzi yangu ningetoa maamuzi yangu binafsi, lakini kwa sasa hivi tumetoa maamuzi ya kamati na wote tumesaini kwamba tumempa faida Morison na tunampeleka maadili. Asanteni sana.
Hii ni Zoomer Online TV. Nikushukuru sana mtazamaji wa Zoomer Online TV kwa kuendelea kuichagua channel iliyo bora zaidi. Basi nikutakie mtazamaji mwema, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe, lakini pia kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tutakuwa tunaziweka moja kwa moja kila siku na kila wakati zinapojiri. Nikushukuru, asante, kuwa na wakati mwema.